Arshad,
No.
nimesikia maombi yako, nafikiri umejitahidi sana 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 kuniomba msamaha. Unajua kama sininge kanyaga hapa kamwe, lakini sababu ya msamaha ambao umeniomba, umenionyesha kabisa uko kwenye toba, umejutia hichi kitu, nimeamua kukuheshimu na kuja hapa. Sasa sijui umenitia nini, kuna zaidi ya msamaha tena? Maana nilikuwa nimeshafikisha ujumbe kama nimekusamehe. Nasikia unaanza kuambia watu hapana, nisipomwona Arshaina toba yangu haitakubalika, acha nimwombe msamaha. Sawa, nimekuja. Kuna zaidi ya msamaha, maana mimi nimekusamehe. Kuna kingine?
Arshaina, mimi nawaza kingine kipo na kitu ambacho ni kikubwa hapa. Wewe ni mchumba wangu, ni mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo mimi kwako nina haki pia. Kitu ambacho ninachokihitaji kwako sana, Arshaina, nahitaji kukujua kabla ya
Yo, subhanallah. Unarudia ule upuuzi Arshad.
Arshaina, sio upuuzi, sio upuuzi.
Arshaina nini?
Arshaina, nakuomba Arshaina, nakuomba Arshaina, Arshaina.
Subhanallah. Arshad, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ittaqullah Arshad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kumbe wewe ni mwanaume mharibifu. Umejifanya wewe wa kutubia na kuniita hapa kwa kuniharibia mimi maisha.
Arshaina, kwa nini unataka kunifikiria kiasi hicho? Kwa nini unataka kunitia miongoni mwa waharibifu? Kwa nini Arshaina?
Wewe ni mwanaume mharibifu. Hivi unasubutuaje hata kutaka kunikurubia, kunisogelea? Fanaudhu billahi.
Arshaina, Arshaina, wewe ni mchumba wangu Arshaina.
Muogope Mola wako. Hivi kweli aogope? Mchumba sasa niko mke wako. Niko mke wako, kuna jipa haki gani?
Lakini wewe si mke wangu mtarajiwa.
Mwenyezi Mungu hana sifa ya kusahau. Ametuambia tusikurubii zinaa. Sote tusitendi tu, tusisogelei. Ingelikuwa kinaruhusika, unafikiri Mwenyezi Mungu hangekubali kiruhusiwe katika Qur'ani? Wala hangeruhusu wa mtume wake wote wafikishe ujumbe kama kinaruhusiwa.
Arshaina, mara moja tu.
Qur'ani, dhalika kitabu la raiba fi, hakina mashaka ndani yake.
Arshaina, mara moja tu.
Mara moja nini? Mara moja nini? Mara moja nini? Mwanaume mharibifu kiasi gani wewe? Mwenyezi Mungu aniepushe na mwanaume kama wewe. Wa hivyo ni kweli shaitani marid, wewe ni ibilisi swata binadamu.
Arshaina.
Fi dunia akhira bila wewe kujuani tena.
No! No! Nimefanya nini tena mimi ya Rabbi? Kitu gani ambacho kimenisibu ya A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najaribia kila kitu. No. Samir, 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 Samir. Samir, kwa nini umenishauri hivi Samir? Why? Nitafanya nini mimi sasa hapa jamani? Nifanye nini? Ya Rabbi. Hivi nitaikaa wapi mimi kwa kufanya ibada? Uso wangu nitauelekeza wapi? Wapi mimi? Ah, Rabbi. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, naomba unisamehe mimi mja wako ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi, subhanallah. Hakika nimejidhulumu nafsi yangu wallahi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin ya Rabbal alamin.
Mama, kama nilivyokuambia masuala ya mimi na Arshadi yameisha.
Nimesimamisha kwa sasa. Uchumba wa mimi na Arshadi umekwisha. Na nafikiri ni maamuzi ambayo nimechukua baada ya kujifikiria sana. Kwa hiyo please naomba unisupport kwa hilo. Tulipendana kwa ajili ya Allah na pia nilikuwa tayari kuachana naye kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo masuala ya mimi na Arshadi yameisha kuanzia leo na sidhani kama utarudi kuyasikia tena.
Sawa, mimi nimekuelewa kwamba mapenzi yenu yamekwisha na sijui sintarudi kuyasikia, lakini nauliza swali. Mmekufa nini? Tatizo ni nini? Kipi kilichotokea? Kwa sababu hauwezi kuniambia mtu ambaye namjua kwamba kijana mashallah anajitahidi katika dini, kijana ambaye amekuja kukuchumbia katoa barua ya uchumba nyumbani, namfahamu, nafahamu familia yake, eti hivi uje tunaambia wana yamekwisha bila kunipa sababu yoyote. Kivipi? Nipe sababu nisikie kama sababu kweli ni ya msingi naendekana na kuweza kumwacha.
Nimeona tu hana kheri mama. Nimeona tu hana kheri. Basi.
Ana kheri. Ana kheri unamaanisha nini?
Ni vitu gani wenye umenitia na kukuta uko nalia kama mtoto? Kuna mtu amekufa? Ni Shamila? Ni Anti Shamila?
Samir, Samir, ni bora mtu angekufa ukajua kwamba mtu amekufa kweli. Unajua kwamba huyu mtu amekufa, ni bora tukamzika kuliko kuumizwa na mtu ambaye yupo hai, ambao unajua huyu mtu yupo hai na unampenda, alafu hamna gisi ya kumfikia. Samir, mbinu zote ambazo umenipa zote zimetumika, lakini matokeo yake sasa ndo mabaya. Hivyo huwezi ukaamini kwamba leo hii Arshana ameshanitamkia kwamba hanitaki na wala hahitaji hata kuniona karibu ya macho yake.
Shangaa, asikudanganye, akwambie ukweli. Mwambie ukweli, akwambie ukweli, acha kupitisha huku na kurudisha huku.
Ehe.
Mimi naye kweli gani? Mwambie ukweli.
Kwani tatizo nini Ashai? Natoka siku gani ukaanza kunificha mambo yako?
Acha niyakuelezee, naona kama vile hataki kukwambia.
Samiri, nauma Samiri. Ni bora ningeacha kusikia ushauri wako, nikaachana na kila kitu. Hamna kitu ambacho kinaniuma kama kuniambia kwamba tangu leo sitaki kusikia maswali yako wala sitaki hata kuona machoni mwangu. Samiri, inaniuma hicho kitu. Ay.
Kwanza kabla ya yote,
Hayo ambayo Shamsia anasema ni kweli?
Ni kweli. Lakini ndo yale yale mama, si huyu ndo kanishawishi. Nilikuwa nimeshamwambia jinsi ulitukataza kutembelea kwa mwanamume faragha, sisi kuikaa si wenyewe ni makosa. Yeye ndo alinionyesha hapana, wangapi watamkosa, hata mimi ingekuwa mimi ningechukua hiyo fursa. Yaani alibaki ananionyesha kama nimekuwa rofa, amenionyesha ni mchumba, wewe unamfahamu. Sikujua nifanye nini. Yeye ndo akanionyesha jinsi ni kitu cha kawaida, jinsi Arshadi anakujaga hapa nyumbani. Nipe hivyo na mimi niende nyumbani kwake nimtembelee, hamna shida, kesho kesho kutwa tutafunga ndoa, sijui ni baba watoto wangu mtarajiwa, nikamwone eti nikaone kwenye nitaishi.
Subhana Malikil Qudus. Sasa Shamsia, nikuulize swali. Kwanza hapana, wewe Ashaina wewe. Kati ya wewe na Shamsia nani mkubwa? Swali. Wewe si mkubwa kwako? Si unamzidi miaka 3 yote. Kwa hiyo yeye amekuzidi akili. Amekuzidi akili. Mara ngapi nimekufunza nikakwambia mwanamke hapaswi kukaa faragha na mwanaume ambaye si maharimu wake, ambaye si ndoa yake. Na madhara umeyaona, umeenda kwake pasina idhini yangu na nimeshakataza madhara umeyaona. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu kila siku katika maisha. Nimekufunza maadili kwamba mwanamke, binti ambaye haujaolewa ni makosa kukaa sehemu ya peke yako na mwanaume. Watatu wenu anakuwa ibilisi, anaweza kawahadaa na mkahadaika. Umeona sasa ndio tokea? Lakini nikirudi na njia nyingine, Arshadi kweli ninavyomjua na ibada zake na kadhalika, anaweza kufanya jambo kama hilo kweli?
Yaani mimi sielewi hata kipi kimetokea, sielewi amekuwa nini, sijui kama ni yeye. Yaani naona tu kama ni mtu mwingine kabisa, sielewi hata kisi gani ameweza kuniomba kitu kama hicho.
Yaani nasikia naumia sana, nimeachana naye, nimevunja mahusiano yote.
Subhanallah. Hakika Ibilisi ni adui kwa binadamu. Ibilisi ana nguvu. Na wewe Shamsia, wewe mjinga kwanza wewe. Ehe, ndio kumwambia mwenzako ni vyema aende huko kwa mwanaume ambaye unajua kama si mume wake wa ndoa na kumuonesha kwamba ni baba mtarajiwa wanaye, ili aweze kufanya uchafu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Kwa hiyo wewe unayafanya, ndio maana unamshauri mwenzako hivi. Hapana. Na kwa nini unamshauri mwenzako hivyo wale kwa wewe ufanye hivyo? Sinakuuliza wewe. Hivi ulikuwa unaona ni vyema unamwambia aende kabisa akafanye uchafu kama huyo wa kumwasi Mwenyezi Mungu? Sinakuuliza wewe. Unisikii? Umeona ni sahihi ambao umemkataza, umemshauri mwenzako?
Inabidi ufahamu kiumbe mwanamke anatumika aje. Ni kila siku nakwambia Mtume alivyosema, mbona huzingatii? Ni wepesi sana, ni wepesi sana wa kutumia maneno makali hata kwa mambo madogo. Sheikh, unataka kuoa wakati subra hujajifunza? Haya ni mambo yenye yatatokea sana tu, ni hasira. Elewa. Miongoni mwa vitu wenye itafanya wanawake wanakuwa wengi kuliko wanaume motoni ni juu wanasahau mema yote kwa kitu kimoja. Umemkosea mara moja, atasahau kila kitu, anakivuta, anakuona mbaya. Mungu ashatutilia wazi, wewe unasumbuka na nini? Jifunze subra, ni swala la muda tu. Usishangae yeye mwenyewe akakutafuta baadaye, na mpango ni ule ule. Tizama roho yako, tizama nia yako. Huna nia mbaya, unataka kuoa. Sawa?
Samira, au maneno tu nanambia ni kwamba vile kwangu mimi naona kwamba yatakuja kuwa ndoto tu ambazo zisizotimia. Kwa sababu wewe huelewi alivyotoka hapa kwangu, huelewi Samir, huelewi. Samir ametoka hapa ni kingine kiumbe, sio hata yule mwanamke ambaye mimi nilikuwa namzoea. Ametoka amechukia sana Samir. Ni kitu ambacho kinaniuma mimi.
Nipe sababu moja au mbili kumshawishi mwenzako aende akafanya uchafu ambao Mwenyezi Mungu amekataza katika Qur'an, kitabu chake kitukufu. Unaweza kunipa sababu?
Mimi nimemhurumia tu.
Kumhurumia ni kumshauri akamwasi Allah. Ndio huruma wako huyo. Hebu toka. Toka nenda. Sitaki hata kuona sura yako. Toka sitaki kuona uso wako. Jinga mtu. Na wewe umefanya kosa la jinai kwenda kumuona mwanaume yuko peke yake. Ule ni mwanaume, ulishafunga amefunga nyumba yake iko peke yake ndani, na wewe unafikiri itakufuatia nini?
Ni wafalme wengi, ni watu wengi waliopoteza kila kitu walichonacho sababu ya hasira. Swala la kutenda vitu bado uko na hasira, unaweza ukafanya lolote. Ni wangapi washaua juu ya hasira, baadaye wanajuta? Wangapi maisha yao hawatukanani, lakini juu ya hasira unaweza kuta ametamka tu, vinafika.
Samir, lakini kumbuka ya kwamba mimi ndio niko namshawishi kwenye mambo ambayo yeye hayazoei. Samir, elewa hichi kitu Samir.
Ni kweli hayazoei, au labda iko na kataa sababu anataka kuficha usigundui kilicho nyuma ya pazia. Haya yote ni mambo ya kufikiria. Sitasema mengi zaidi ya hapo. Unazo akili za kutosha. Wewe ni mwanaume, unatarajia kuoa. Elewa kuwa hili ni hasira tu, ni hasira, ni hasira. Hata wewe umeruka, hata wewe umekutukana, hata wewe umefanya nini, ni hasira. Hiyo ni kawaida sana kwa mwanamke. Sawa? Jiulize, kwa nini wengine ukiwaambia hivyo atakataa kweli? Kwa nini yeye ndo asirike ajifanye juu kuliko wengine? Labda kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia. Ndio maana mpango ni ule ule. Lakini jua kwa sasa tu kuwa ni hasira. Unasikia akhi? Yaani we mimi kuona unalia, roho inaniuma. Naweza nikaenda nikamrarua rarua vipande. Naweza tuliza roho. Wewe si mtu wako na wasiwasi. Hapana, kwa Hapana kuwa na wasiwasi. Ndio hivyo. Tena mimi nikirudi kukuona unalia juu yake, utanisamehe? Mimi nakuwaga na hasira fupi na mimi nakuwaga na hasira fupi. Pole sana.
Ndiyo maana kila siku nawashauri mabinti zangu na wanafunzi wangu, binti kwenda kukaa faragha na mwanaume ambaye si maharimu wake, tatizo linatokea kila siku ni hivyo. Wengine wanabakwa, wengine wanashikwa kwa nguvu, wengine wanachezewa bure. Hayo ndiyo sababu. Lakini ungekuwa unakaa nyumbani, hayo yasingekutokea mwanangu. Lakini pamoja na yote umefanya maamuzi sahihi. Mimi huwa sipendi vijana wahuni. Yaani nimemtoa kabisa katika watu ambao nimekuwa na wakubali na kuwaheshimu. Arshad alikuwa ni miongoni mwao, kijana wangu mwema sana. Lakini kama kweli aliyoyafanya ni hayo, basi umechukua maamuzi sahihi. Na nikuulize swali, kwa sasa pakija mwanaume wote kupisha hodi kutaka kuoa, uko tayari? Arshad sio kizuizi kwako tena?
Nimemwacha kwa ajili ya Allah na niko tayari kuolewa na wengine wote ule kwa ajili ya Allah.
Mashallah, kheri, apumzike.
Sawa, uko na mkate? Hapana, nipe ile pale sasa.
Arshaina samani.
Na maziwa hamna shida, lakini unaweza.
Arshaina. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Arshaina.
Nisaidie kaka, nisaidie ufanye mbio, nataka kurudi nyumbani.
Arshaina. Arshaina.
Hapana, weka tu yale maziwa kwenye shasha, hamna shida.
Arshaina. Arshaina, naomba kuongea na wewe.
Samahani, mimi siongea.
Arshaina.
Arshad, umesubutu kuniwekea mkono tena? Nimekuambia ala ala kunisogelea, mimi sikufahamu, sikujui na sitokufahamu nimeongea na wewe.
Tena naomba.
Tafadhali kaa mbali na mimi.
Arshaina, naomba unisamehe.
Ikaa mbali na mimi.
Arshaina, ikiwa Mwenyezi Mungu tunamkosea usiku na mchana anaweza kukusamehe, vipi ukatae kunisamehe? Arshaina, nakujua wewe ni mwanamke mcha Mungu Arshaina. Nakuomba Arshaina unisamehe kabisa. Arshaina, nitaweza kuelekeza juu uso wangu kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hujanisamehe, lakini Arshaina. Arshaina, nahitaji kuomba msamaha. Pia nahitaji
Ona, nisaidie ufungashe mbio mbio.
Arshaina. Arshaina, naomba unisamehe mama, naomba unisamehe Arshaina. Arshaina, hakika sintorudia.
Sawa, asante.
Nimuombe mwingine nani zaidi yako Manani, anilinde na sheitani kiumbe ulomlani. Nimuombe mwingine nani zaidi yako Manani, anilinde na sheitani kiumbe ulomlani.
Sasa Arshani, kama ulivyoona jana washenga wameingia, wameleta barua ya mchumba huyo kijana mwingine anaitwa Ahmed. Swali langu ni kwamba umeshafanya istikhara?
Na kwa kweli mama, bado sijafanya istikhara. Na kwa siko sawa kwenye kichwa changu, na unajua masuala haya yanahitaji dhati, yanahitaji yakini na utulivu. Lakini inshallah napangilia usiku wa Ijumaa kesho kutwa niamke inshallah nifanye ibada hiyo. Nilikuwa nasubiri niwe sawa, nijihisi, nifanye kwanza athari zangu, nifanye istikhara nyingi sana. Sikutaka just nivamie hiyo masuala ghafla ghafla tu, nataka niwe mtulivu, akili yangu iwe sawa. Nitakifanya inshallah. Kwa hiyo napangilia kesho kutwa nitaamka.
Lazima uamke. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumchagulia mtu mume.
Unasikia sasa, alimisha kwambia siwezi kukubali. Tayari mimi hauniamini au nikubali mimi. Nishapiga, unajua maana yake uhusiano wao nimeupiga zilzala, wametikisika kweli. Yaani hivi mmoja iko huku mwingine huko huku. Hawasemeshani nani? Mimi nimekubali mimi. Lazima Arshaina atajuta kunikataa. Lazima atajuta kunikataa.
No. Katika kufanya istikhara ndiye Mwenyezi Mungu atakuonyesha kama wewe na kheri na wewe au la. Yaani ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kumbembeleza Mwenyezi Mungu akupe mume ambaye anakufaa katika imani yako na katika, yani akufai katika imani yako, katika dini yako, na kuwe mume mwema kwenye maisha yako, kukusaidia na kukuongoza. Hawa binti ambao wanaolewa bila kufanya istikhara ndio ambao wanaenda kupata matatizo sababu hawakumkabidhi Mwenyezi Mungu. Lakini unapomkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yako ya ndoa, Mwenyezi Mungu kupeleka katika ndoa iliyokuwa sahihi, sababu umemlilia na ukamkabidhi. Kwa hiyo jibu la barua ya huyu kijana la kuomba uchumba tutalijibu pale ambapo utakuwa umefanya istikhara, ukaona kama unajihisi kumpenda au Mwenyezi Mungu akuonesha chochote katika istikhara yako, ndio tutajibu. Maana tusikurupuki kwaja kupata shida tena kama tulivyopata kwa Arshad.
Inshallah nitalifanyia kazi.
Hakika fimbo ya mnafiki ni fupi sana. Samir, hivi kweli
Nitakupigia.
unaweza kuwa miongoni mwa mafirauni ambao wamebaki katika dunia hii? Alikuwa tunajua mafirauni wote wameshapitwa na wakati, kwa wamekufa miaka isiyoelezeka. Hivyo ni binadamu wa aina gani Samir? Samir, unajua kwamba sielewi, sikutegemea kwamba unaweza kuwa mnafiki. Ulikuwa unanipa aya na hadithi za mitume, lakini sikutegemea kilichojificha nyuma ya hizo aya. Samir, ni ukatili kiasi gani ambao unaofanya? Sasa nikwambie, leo umenikosea mimi, umesababisha wewe mimi kumkosea mtu ambaye ninayempenda, kisa tamaa zako wewe. Kitu ambacho nahitaji nikwambie, alichokiandika Mungu binadamu hawezi akakifuta. Aidha kile ambacho Mungu ameandaa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya yote unaongea, umesikia tu kipande kidogo cha story, tayari ushaanza kunihukumu niko mnafiki, unaniita mimi Firauni. Tumekuwa pamoja, tunasomesha madrasa mamoja, tumesoma pamoja, leo unaniita mimi mnafiki kwa vitu wenye haujabainisha hata. Unasikia tu kidogo, ushaniuliza pande yangu ya story mimi ili nikueleweshe kuwa ni sababu gani tumefikia hapa.
Mambo ambayo nimeyasikia yanatosha kuwa maelezo kamili, wala hayahitaji simulizi.
Kabla ya kunihukumu, uliza upande wangu wa story.
Sikiliza nikwambie Samir, sina haja ya kusikiliza upande wako, sina haja.
Arshad, Arshad hakufai. Hujui nilichokipitia mimi kwake. Huenda pana sababu ya mimi kutaka kukuepusha wewe na hii hali. Huenda ameniumiza, huenda amenifanyia vibaya. Kwa nini usiulizi?
Kitu ambacho nahitaji nikwambie, kuanzia leo mimi si rafiki yako, na wala nitakapoikaa usipasogelee kamwe, kwa sababu wewe ni mnafiki na mimi siwezi nikashirikiana na mtu mnafiki kama wewe.
Hapo hapo usifikirii kuwa mimi nahitaji rafiki kama wewe ambaye unajipa majukumu ya Mwenyezi Mungu kunihukumu na kuniita mnafiki. Hujataka kusikia upande wangu. Sikudhani kuwa una uaminifu mdogo kiasi hicho, lakini Mungu ana sababu. Labda na wewe umekuwa una kheri na mimi. Sina mengi ya kukwambia, uende huku utayaona, utayaona kama utaweza kujenga nilichokivunja mimi. Mimi nishamaliza kazi na ni kwa faida yako, huwezi kujua. Usitaki kuvunja urafiki wetu mimi na wewe kwa ajili ya mwanamke. Sisi ni ndugu. Nafanya haya kwa ajili yako,
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, ili ingekuwa kwamba unajua kwamba sisi ni ndugu, usingefanya ulichokifanya, bali ungeniweka wazi kitu ambacho nilikuwa nachotaka kukimaanisha. Usingenimaanisha mimi kuingia kwenye madhambi, usingenishauri mimi kuingia kwenye madhambi eti kisa wewe ni ndugu yangu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kitu ambacho kipo hapa nimeshakwambia, sihitaji usogee mahali ambapo nilipo. Na hiyo kujipiga kukifua kwamba wewe umemaliza, wewe unaweza kujua umemaliza, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kumaliza, na Mwenyezi Mungu ndio hujua mwanzo na mwisho. Wewe hujui chochote na wala hujamaliza chochote. Sasa ni hivi, kwa taarifa yako, kuanzia leo sihitaji ukanyage miguu yako nyumbani kwangu. Puuzi wewe.
na uende. Hivi napoteza rafiki yangu wa miaka yote hii kisa mwanamke kweli? Hakika kila kilichopo duniani ni mtihani kwetu.
Nilihisi ni mapenzi, lakini angalia penye mapenzi yananipeleka. Mapenzi yananipeleka pabaya hadi wale wanaonipenda wanaanza kunigeuka. Nimefanya nini? Mimi ndo wa kujivuna kuwa nimevunja mahusiano ya watu kweli? Wewe ni ibilisi gani ananipitia? Arshad, Rashad, unanitia uchungu wa hali ya juu, ila na imani ipo siku utapata nafasi kwenye moyo wako kunisamehe.
Nimuombe mwingine nani zaidi yako Manani, anilinde na sheitani, kiumbe ulomlani. Wewe ulosifika, we ulokamilika, na imani kwa hakika kwako ntasitirika. Mimi mja mwenye dhambi, mwenye makosa mengi, ya siri na dhahiri yananichosha ya Rabbi. Nimuombe mwingine nani zaidi yako Manani, anilinde na sheitani, kiumbe ulomlani.
Kiukweli ustazi wangu, roho inaniuma sana. Roho inaniuma kiasi kwamba sina gisi ya kuelezea maumivu ninayoyapitia. Yule binti ni binti ambaye nilimpenda. Alafu cha kuniumiza sana ni kwamba nimekuja kushawishika kuingia kwenye maovu na rafiki yangu. Alafu bila kusahau ya kwamba huyo rafiki yangu anamtaka mchumba wangu mimi. Shehe, roho inaniuma sana. Yaani roho inaniuma, inaniuma shehe wangu. Mpaka hivi sijui nifanye nini, sijui nipitie njia zipi kwa kweli.
Kunywa maji kijana. Kunywa maji.
Naam mama, unajua niweza kukuitia.
Mm.
Nitaka kwanza nikuulize swali. Ule kaka yako hapo ulikuja kunizungumzia, angali na nia ya kuoa au ndio ameshapata wengine mchumba au inakuwaje?
Yaani hana hata mawazo wengine mchumba. Hana hata fikra tangu ile siku hadi sasa, ni yeye Arshad na Arshad na Arshad. Sasa hata kama wengine anawaonaga kabisa, na hakika nakuhakikishia
Kweli? Basi nenda kamwambie amekaribishwa.
kweli.
Mimi hapa nilikuwa nasubiri uniambie sasa, mzee ustadhi, mambo yamewiva. Mimi nifikiri hapa nitakuja unipatie habari njema. Ambie bwana ustadhi, bwana muda umefika, pelekee mahari yangu tuchukue chombo. Sasa nasikitika kuona unaletea habari kama hizo kijana wangu. Lakini usiwe na tatizo, kwa sababu kila jambo, kila tatizo lina jibu lake, kila mtihani una njia yake, na huyo mtihani wako pia lazima una njia yake rasmi. Hakika huyu ni msiba, lakini elewa jambo limoja, kila tatizo lina dawa yake, kila mtihani una njia yake kupitia, na mtihani haijakuja kwa minyama, bali ni kwa binadamu, kwa viumbe sisi wenye akili timamu. Na katika hili taomba nikusomee aya takriban kama mbili tu ili ziweze kukusaidia. Aya kwanza ni katika Suratul Az-Zumar aya yake 53. Aya ngapi?
53.
53. Allah Subhanahu wa ta'ala anasemaje? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah Subhanahu wa ta'ala anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie waja wangu. Kwanza anatuita kwa jina lizuri, ya ibadi, waja wangu mimi, waambie waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao wamefanya israfu ya nafsi zao, ambao wamefanya maasi, Ambao wamefanya nini? Maasi. La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa hao,
Mwambie anakaribishwa. Unajua mtu ukifika nyumbani ndio pale unatafuta wale mapenzi, sababu ishakuwa karibu ya mwenzako. Kama ana nia kweli ya kuomba uchumba,
Yaani sio tu chumba. Hata sasa hivi sema hivi leteni mahali analeta kwako. Kwa kisa napenda Shaina.
ni vizuri, lakini unajua kila kitu ni taratibu.
Kwa
Mwambie tu amekaribishwa nyumbani, kama atakuja ajitokeze, alete washenga wake, tutamkaribisha. Kama ataleta washenga wake, unajua anapokaribia ndio wataongea na Mwenyezi Mungu, huenda kaleta kheri, maana ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Umefanya nini? Imekuwa aje? Mpaka Shaina kweli mwenye najua jinsi ametuzungurusha na mkubali.
Uwezo ukajua hayo, hiyo labda ni siri ya moyo wake, ni siri ya moyo wake. Kwa hiyo tu wewe kamwambia kaka yako Mama Arshana amesema karibu, inshallah.
Nashukuru sana.
wasifanye nini? Wasikate tamaa. Inna Allah yaghfiru, hakika Mwenyezi Mungu husamehe. Yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, Allah anayasamehe. Sharti ni mtu kufanya nini? Kufanya toba ya dhati. Usirejee tena hilo jambo. Usifanye nini? Usirejee. Na toba ya dhati ni siri yako wewe na Mola wako. Jibanze mwenyewe sehemu, tulia, mlilie Mwenyezi Mungu na umwahidi Mwenyezi Mungu kwamba hutorudia hilo jambo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye kusamehe. Na ingine aya Allah Subhanahu wa ta'ala anasemaje katika sura Al-Furqan aya ya 70 hadi 71, anasemaje? Ni katika sura Al-Furqan aya ya 70. Asema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Sikiliza, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema zaidi. Hii ni bishara kwa wale wenye kukosea kwamba hakika Mwenyezi Mungu wale ambao wanatubu dhambi zao na wakafanya amali njema, kutubu na kufanya amali njema, basi hao Mwenyezi Mungu hubadilisha dhambi zao katika hasanati, mambo mema katika nini? Katika madhambi anayageuza katika nini? Katika thawabu. Yaani umefanya madhambi milioni, si umefanya hivi, umefanya haya, umefanya yale, kubwa tu la msingi sharti utubie, urejee kwa Mwenyezi Mungu. Yale madhambi yako yote, sasa amesema kule, amesema jamia yote kwa ujumla, sawa.
Ndio. Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anayageuza kuwa thawabu, kuwa amali njema. Allahu Akbar. Allah tupe nini Sheikh? Kwa hiyo kwa Allah ndiko penye pako milango yote. Hakuna jambo ambalo Allah ameliacha. Sawa, kafanye istighfar, mlilie Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha njia. Hakika istighfar ndiyo ufunguo pekee ambao vijana wangu nakupa, kapambane, utarudi hapa kumshukuru.
Naam, inshallah.
Nenda ufanye kazi hili jambo na ujiepushe kabisa hayo mambo, usiyarudi, na ujiepushe pia na kirafiki kibaya. Ukiwa na rafiki mzuri lazima utakuwa mzuri pia, utafuata uzuri. Lakini pia ukiwa na rafiki mbaya lazima ufuate ubaya wake, labda uwe umeteuliwa pekee. Kwa hiyo jiepushe na rafiki ambao si marafiki sahihi. Jielekeze kwa Allah, Allah atakurahisishia mambo yako. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie, akubalie toba yako, na Mwenyezi Mungu akujalie kile ambacho unachokitaka cha kheri akifanyie kiwe karibu kabisa inshallah, na hili jambo lisikawie pia, na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake amjalie binti yetu huku amlainishe nafsi yake inshallah, kubali jambo la kheri, amsameheane kama binadamu, uweze kututa sisi wazee tuje kula ubwabwa inshallah.
Amina. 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 Inshallah, inshallah.
Allah akufanyie upesi.
Ukweli nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana kwa darasa lako.
Asante sana.
Nimelisikia na nimelielewa. La muhimu tu nitalifanyia kazi kama jinsi umeniagiza.
Allah akufanyie tawfik inshallah.
Amin inshallah. Shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ewe Mola wangu, ninakuomba wewe ya Allah. Ewe Mola wangu, ninakulilia wewe Mola wangu. Ewe ya Allah, ya Allah, ya Allah, hakika wewe unaisikia waja wako Rabbul Alamin. Ya Allah, ninaelekeza uso wangu kwako. Ya Allah, ninajutia makosa nimeyafanya Rabbul Alamin. Ya Allah, hakika wewe umetukataza kukurubia zinaa. Ya Allah, mimi nimeikurubia. Ewe Mola wangu, ninatubia kwako ya Rabbul Alamin. Ewe Mola wangu, naomba nikubalie toba yangu ya Rabbul Alamin. Ya Allah, ninakuita katika majina yako matukufu ya Rabbul Alamin. Ya Rahman, hakika wewe ni mwenye huruma. Naomba unisamehe mja wako ya Allah. Hakika ninatubia makosa yangu kwako ya ewe Mola wangu. Ninakuomba Mola wangu. Ya Wadud, hakika wewe ni mwenye kurejesha mapenzi ya Rabbul Alamin. Ewe Mola wangu, ninakuomba mrejeshee Arshaina mapenzi kwangu ya Rabbul Alamin. Ya Allah, hakika yeye pia nimemkosea Mola wangu. Mlainishie moyo wake ili aweze kunisamea Rabbul Alamin. Hakika ninajutia makosa yangu Mola wangu. Ninakuomba wewe unayemiliki mbingu na ardhi, ya Allah, wewe unayemiliki moyo wangu ya Rabbul Alamin. Ya Allah, wewe unayejua siri na dhahiri ya Rabbul Alamin. Ewe Mola wangu, ninakuomba Mola wangu, naomba unisamee madhambi yangu. Ya Allah, mfanye Arshaina arudishe moyo wake kwangu ya Rabbul Alamin. Ewe Mola wangu, ninakulilia wewe, hakika wewe ni mwingi wa kujibia. Ya Allah, hakika wewe ni mwingi mwenye huruma. Ya Allah, ninajua hasira zako hazizidi wema wako. Ya Allah, ninaomba unihurumie Mola wangu. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Arshana, unasemaje?
Yaani mama, kama jinsi nilivyokuelezea ndoto yangu, naishiwa.
Subhanallah.
Sijawahi kuota ndoto kama vile. Kipindi chote nilikuwa na Arshadi, sijawahi kuota ndoto kama ile. Sijawahi kusikia utulivu ambao nilisikia. Nilifanya istikhara, nikamkabidhi Mola wangu kila kitu changu, maana nafikiri kesi yangu naijua. Sasa cha ajabu, niliota ndoto moja zaidi ya mara mbili. Na leo usiku niliota tena, ndio maana nimekuja kuikwambia. Mara ya kwanza nikasema labda ni mawazo yangu, labda sawasawa na mapenzi ambayo nilikuwa nayo kwa Arshadi, huenda nimemuota sababu namfikiriaga. Lakini kusema ni yote leo nikaona sio kitu cha kawaida, na ndio maana nimekuja kwako. Nimeota kwanza ndoto, naona mtu yuko ananisalisha. Baada ya swala tukasoma, tukatoa salamu, tukaomba dua. Nikaenda kumtizama usoni, nikaona sura ya Arshadi. Sura ya Arshadi, nikashtuka kwenye ndoto. Nikamuuliza, uko unafanya nini hapa? Akanijibia, Mwenyezi Mungu anapanga litakalo. Ndoto ikaishia hapo. Tena mama, nakwambia hiyo ndoto nimeirudilia leo kama jinsi nilivyoiota.
Hivyo unasema kweli?
Subhanallah. Yaani nachanganyikiwa, sielewi hii ndoto. Kanisalisha, tukamaliza kusali, tukaomba dua. Baada ya dua nikaenda kumtazama machoni usoni, nikaona ni Arshadi. Sasa nasikia nachanganyikiwa, istikhara yangu nimeiweka kwa manuizi ya Ahmed, kwa manuizi ya ndoa ambayo nilitarajia kufunga naye. Sasa nimemnuia mtu mwingine, naona sura ya mtu mwingine, sielewi hata nini maana hii ndoto.
Subhanallah. Dhul arshi majid, faalu lima yurid. Wallahi Mwenyezi Mungu anafanya kitakacho. Yaani hiyo ndoto imejieleza tosha. Ukifanya istikhara unapata utulivu, ndoto inajirudia mara pili. Alafu pia na Mwenyezi Mungu anakuonesha mwanaume gani. Kiukweli basi, yaani mimi sina la ziada hapo.
Mimi ndo nimemwambia sitaki kuongea naye, aikae mbali na mimi, maana nimeumizaga, nimechukizwa na hicho kitu. Lakini nashangaa hii ndoto.
Sikia binti yangu, nikwambie, yawezekana huyu kijana kafanya tauba ya ukweli, na mtu atakayefanya toba ya ukweli Mwenyezi Mungu akiipokea, kwanza, jambo la kwanza, hubadilisha dhambi zake kwa thawabu, pia umrahisishia katika mambo yake. Ulimfungia mlango, lakini Mwenyezi Mungu anamleta kwako kwa njia ambayo wewe mwenyewe huifahamu. Mpe bahati huyu kijana, umtizame. Mimi ndo nasaha yangu.
Sasa mama, vipi kuhusu ule wa Mwingereza Ahmed, itakuwaje? Tumeshamwambia yuko tayari kutoa barua, yaani tunafanyaje sasa?
Kuhusu Ahmed niachie mimi. Ubora wetu tulikuwa hatujaijibu barua. Barua ilikuja kuomba uchumba, ila si hatujatoa jibu. Kwa hiyo nitajua nitafanya nini, nitamwitisha dada yake, nitajua nitafanya nini. Ila wewe huyu Arshadi ambaye Mwenyezi Mungu kaleta sakina wakati unafanya ibada, afu kamuota kwenye ndoto, yeye ni imamu, wewe ni maamuma, mpe hiyo bahati.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Kohozi.
Pole sana.
Vijana hivi nisome, maana mimi nikiwa niko nasoma Qur'ani wakati nataka nitiririke.
Naam, naam.
Sasa umekuja kuja sasa ndio kwa nimenuia nisome hata nifikishe hata kwenye nani karatasi hata karibuni 3 4 5 hapo. Ila hamna swali.
Basi na mimi nimetulia tu hapa, na maana nimefika nako kwenye kirani nikasema acha nikuache kwanza shehe wangu.
Lakini unakumbuka hizi?
Naam. Ya, nakumbuka kabisa.
Unakumbuka?
Nakumbuka kabisa.
Twende tusikie, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un.
Alladhina amanu wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun.
Yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu.
Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin.
Allah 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 Allah.
Nakumbuka shehe wangu, nakumbuka kabisa.
Leta habari.
Kiukweli mzee wangu, ustazi wangu, habari ambazo zipo ni nzuri kwa kweli, habari nzuri sana.
Naam. Naam. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah.
Nakumbuka uliniambia kwamba endapo utafanya istighfara ukamrudia Mola wako, basi naye atakujibu kwa uharaka.
Naam. Naam. Bila shaka, hiyo haina shaka kabisa.
Kwa kweli kama jinsi Mtume katufunza, ukihitaji Allah akujibu kwa uharaka, basi fanye ibada za usiku.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Allah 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 Allah.
Basi na mimi sikutaka mchezo shehe wangu. Kwa kweli nimenuia siku 7 nikafanya istighfara, ibada za usiku kabisa bila mchezo.
Naam. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Kiukweli mzee wangu, yani hapa Allah kaniwekea wepesi ambao sijawahi kuona.
Naam. Jalla jalaluhu. Jalla jalaluhu.
Kiukweli, na hivi ninakuja kukuambia hizi taarifa.
Naam.
Nyoosha nguo yako, kanzu yako kwa kilemba, kesho kutwa tu hapa tunaenda kula ile kuku kabisa.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah.
Naam.
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun
Fayakun. Naam kabisa shehe wangu.
fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah kishatangaza Sheikh.
Naam. Kabisa yani.
Ni herufi mbili, kun fayakun.
Naam inshallah.
Mashaallah, takbir, takbir, takbir.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Basi habari nzuri sana, mashaallah, nafurahishwa.
Naam.
Unajua kinachonifurahisha ni kwamba kijana wewe Allah Subhanahu wa ta'ala kakuhonja ladha ya imani.
Naam. Naam.
Unajua ukihonjwa na ladha ya imani na Allah Subhanahu wa ta'ala, ndio pale ukiinua mikono hivi, Allah anajibu hapo.
Ndiyo. Naam.
Ukiinua mikono hivi Allah anajibu hapo. Maana Allah anajitangaza kwako dhahiri shahiri.
Naam. Naam.
Dhahiri shahiri. Juzi juzi tulikuwa hapa unakuja unanilia.
Kabisa yani.
Leo unakuja uso wa bashasha, tabasamu.
Kweli kabisa. Yaani juzi juzi tu hapa nilikuwa kama dunia yote imenielemea.
Allah, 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 umeona?
Lakini angalia kwa sasa nina furaha mashallah.
Inna ma'al usri yusra.
Naam inshallah.
Bila shaka. Kwa hiyo shekhe, ni watu si watu tunakuwa tunakosa tu ile nini ule msimamo, kupambana, kumtafuta Allah zaidi, kujisogeza kwa Allah zaidi.
Kabisa yani. Ndio.
Shekhe, ukijisogeza kwa Allah zaidi, Allah anaidhalilisha dunia na vilivyomo kwako.
Ndio kabisa.
Vyote vinakuwa ni wewe utakachokitaka ndicho utakachokipata.
Naam.
Lakini ukimtia Allah nyuma, basi dunia inakuwa mzigo pia kwako.
Kabisa yani.
Sio kwa muda mchache tu umemtia Allah nyuma, dunia ikawa mzigo, kwa hauna hata hamu na chochote kile katika hii dunia.
Kweli kabisa. Kabisa yani.
Lakini umemweka Allah mbele, Allah kaifanya dunia na vilivyomo vikawa vidhalili mbele yako.
Naam.
Hiyo ndio siri ya mafanikio Sheikh.
Naam kabisa.
Basi Mwenyezi Mungu ajalie hili jambo kweli liwe lenye baraka.
Amina, amina inshallah.
Na inshallah mtoto wa watu yule Sheikh utakwenda kumchukua, ujitahidi kuishi naye kwa wema vijana wangu.
Amina ya Rabbi, amina. Inshallah.
Usika vijana wa siku hizi ndoa zinakaa garanti miaka miwili koshi na hii, miaka miwili koshi na hii ndoa.
Hapana. Hapana, hapana.
Kwa hiyo hivi vitu kama hivi si vitu vizuri.
Ndio kabisa.
Pambana ujue kwamba katika ndoa sio grupu la WhatsApp ambalo ukiudhiwa kidogo una left tayari. Hapana, ndoa ni mfumo mzima wa maisha. Wale Waswahili ndio wanakuambia wamefunga pingu za maisha. Asili ya pingu ni kitu ambacho ukibanwa hivi shekhe huwezi ukajichomoa kirahisi rahisi. Kwa hiyo uelewe kwamba unataka kuingia katika maisha mengine, mtoto wa watu shekhe, ishi naye kwa ihsani.
Ndio. Naam.
Mimi sina wasiwasi na wewe kwa sababu wewe ni mwanafunzi wangu, nimekufundisha mambo mengi sana, najua yule binti wa watu yule, na umemtoa kwa ustadhati yule, ustadhati mwema, tunamfahamu, tunajua haiba yake, tunajua historia yake, tunajua CV yake, mashaallah khair.
Ndio.
Ni khair juu ya khair, nuru ala nur.
Basi. Naam.
Mwenyezi Mungu inshallah akuwekee wepesi kijana wangu, akubarikie inshallah kwa kila jambo inshallah.
Naam, naam. Amina ya Rabbi, amina.
Mambo mazuri inshallah.
Naam, inshallah.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Basi mimi niseme tu shukrani sana. Hivi nilikuwa nasema nikuletee hizi ya habari, mimi nielekee madrasa inshallah.
Mashaallah. Ndio. Nashukuru sana kijana wangu, nashukuru sana mashaallah.
Basi inshallah, shukrani sana.
Asante, asante.